Naam, karibu tena mwanafunzi mwenzangu, unatazama Elewa Sheria, ikiwa ni makala yanayokujia kila siku ya Jumanne ambapo tunajielimisha kuhusu masuala ya sheria. Endapo una swali lolote tuelekezee, tutakuwa tukijibu. Tukiwa hapa na mwalimu amerudi darasani baada ya kutoweka kwa muda lakini amesema hata tuacha tena. Yuko hapa sasa kujibu maswali yako. Mwalimu, endapo sina uwezo, unajua labda tuseme nina ugonjwa fulani, siwezi kutoa ile idhini, inakuwaje? Kuna mtu mwingine ambaye amepewa ile ruhusa ya kutoa idhini au ruhusa kwa niaba yangu?
Kuna kitu kinachoitwa power of attorney, ya kwamba unapeana nguvu zako kisheria kwa mtu fulani asimame ni kama wewe. Kwa hivyo lazima utaweka ile kitu ambacho kinaitwa power of attorney. Na ile power of attorney lazima ikuwe registered na serikali. Isikuwe ni kibarua tu ulichoandika kwamba mimi nimekubalia vile. Pili, wewe usishangae kwamba hii mambo yote utabishana vipi. Mara nyingi kule mtaani unasikia mzee anataka kuuza shamba. Nani anataka kuuza shamba? Kuna kitu kinachoitwa caution, caveat. Wewe kimbia kwa land registrar. Kule Nyamira ako, kule Kisii ako, kule Meru ako, kila mahali kuna ofisa wa mashamba ambaye anaitwa land registrar. Enda tu mwandikie kabarua pale kwamba mimi ni bibi na hili shamba halitauzwa bila idhini yangu. Ile caution itawekwa pale. Wale magaidi mabwana wanapotaka kuuza lile shamba, atakwenda pale akifanya ile kitu kinachoitwa search, anapata kwamba hili shamba bibi aliweka caution, halitauzwa. Kwa hivyo kama bwanako ni ule ama bibi yako ni ule unamshuku kwamba ni mtu anaweza uza mashamba na kisha akikunywa pombe apotee, hutamuona, basi nenda kwa land registrar, itakugharimu sijui shilingi 100, uweke ile caution, ile shamba haitawahi uzwa.
Kwa hivyo unaweza weka hiyo caution kwa mali yote hata kabla hujapata fununu kwamba itauzwa.
Hata kabla hujapata fununu, ukikisia kwamba huyu jamaa tukiona ndevu zake zimeanza kuwa refu, sababu kawaida yake alisema ndevu yangu ikikuwa refu mimi nitauza shamba.
Umwamini
Ama anasema kwamba wewe unacheza na mimi, mimi naweza uza hili shamba na watoto wako watakufa njaa. Wewe kimbia pale kwa land registrar, weka caution. Na ile caution, hakuna mtu atauza lile shamba, hakuna mtu atachukua loan kwa lile shamba, sababu shamba lolote linaangaliwa na kitu kinachoitwa search. Mtu anapigwa search, anasema hili shamba lina caution. Zubeda aliweka caution pale, hili shamba hutauziwa, hili shamba hutaweka. Kwa hivyo utaona misukosuko katika ndoa na ujue kwamba huenda bibi mwingine akaingia hapa. Kwa hivyo akina mama, msiseme mimi sikujua. Wakili Danstan Omari na Zubeda katika Elewa Sheria tushakwambia usije kulia kilio cha umbwa mdomo wazi. Wewe nenda weka caution pale land registrar.
kwa land registrar, mahala popote yupo, enda pale kaweke.
Kenya mzima kuna land registry.
Alafu kisha tuseme umeweka ile caution, alafu kitu kwa bahati mbaya kikafanyika, tuseme ukapoteza uhai na kadhalika, kuna njia yoyote ya kuiondoa au itakuwa vipi?
Ile caution yeyote atakayoiweka akifariki, death certificate ikiletwa inatolewa, sababu imelapse sababu ya kifo. Lakini wewe, nani anakuambia unakufa leo? Wewe nenda weka caution, chungia watoto wako mashamba. Usije ukasema kwamba Omari hakukwambia, sababu ule mtoto utakapotimuliwa mbio, shamba limeuzwa, utaenda wapi na watoto 10? Utaenda kwa nani?
Vile ambavyo umetaja watoto, kwa sababu najua huu ni mjadala tofauti kabisa tumewahi kuugusia, lakini kwa sababu yale mali yanawahusu vile vile, kwanza turudi nyuma. Hii ruhusa, hii idhini ambayo tunaijadili ni wakati ambapo unataka kuuza ile mali, wakati ambapo labda unataka kuikodisha, wakati ambapo unataka kuigawa vile vile, inakuwa ni hivyo au inakuwa ni vipi?
Chochote unachotaka kufanyia lile shamba ambacho sio kulima, ambacho sio kupanda mbegu, ambapo kuna nia ya kuibadilisha umilikaji kutoka kwenyu ama kwako kwenda kwa mtu mwingine, iwe ni shamba la kukodisha. Kule Kitale watu wana mashamba ekari 10,000 wanakodisha, lazima spouse akubali. Kwa hivyo Chochote ambacho kinabadilisha umilikaji ama utumiaji wa lile shamba kwa mtu wa tatu, lazima spousal consent iwe pale.
Na kwa yale mali, turudi tena kwa yale mali, hasa kwa wale wako katika ndoa zenye mke zaidi ya mmoja. Yale mali yanagawa vipi? Ile idhini wakati mnataka kuigawa inaenda kulingana na mke. Wewe uliingilia wapi?
Inaenda kulingana na mke.
Watoto wako watapata haya.
Bas, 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 bas. Kama unataka kuigawa ni hivyo. Sababu ni kwamba sheria inaangalia kila mtu amefanya nini katika kupata yale mali. Ule mwanamke kwa miaka 18 amefanya nini kama mke, kama manager. Huwezi kuja leo alafu ukasema kwamba wewe ndio unapata nusu bin nusu na uliingia jana. Ni hivyo.
Na watoto wako, kama uliingia na watoto, najua hili swali limejitokeza mara kadhaa. Kama uliingia na watoto, wale ulioingia nao vile vile watahesabiwa au wale mliowapata katika ndoa ndio watahesabiwa katika ile mali?
Watoto wa kumiliki mali katika baada ya kifo ni watoto ambao ulizaa we mwenyewe kama mume ambaye ni baba yao, na wale watoto uliojukumia ukawalipia karo, ukawachukua kama watoto wako, ukawalisha, wakaishi na wewe, wale wanaitwa dependents. Sababu wale sasa hakuna mahali, wewe ndio uliwafanya wakazoea kula Blue Band, lazima uendelee kuwapea Blue Band kutoka ile estate. Kwa hivyo ukichukua mke na umechukua mtoto wake, wewe jua kwamba ule mtoto sababu umejifanya ama umemfanya aonekane na julikane kama ni mtoto wako na wewe uonekane kama babake, basi huwezi mruka.
Mwalimu, leo mtandao unaniletea shida na najua maswali ni mengi, sijui mtandao wangu una tatizo gani, lakini tutaendelea tu ninapo.
Ngure ndiye alifanya hayo mambo, lakini ako wapi?
Ngura sijui yuko wapi leo.
Mtafute Ngure, pengine ako chini ya meza.
Huenda ndiye ametuletea tatizo. Naona mtandao unaniletea tatizo, lakini nitazidi kujaribu kufungua. Kwa hivyo cha muhimu ni watu wajue kwamba haijalishi mali yote mlioipata mkiwa katika ndoa, lazima uombe ruhusa. Unajua wanaume mnakuanga vichwa ngumu, hamtaki.
Hiyo vichwa ngumu ni kujifanya. Sheria na kichwa ngumu ni kichwa gani sheria iwezi pasua?
Kumebadilika.
Leo nimewaambia ile kujifanya jua kalulu ati mimi hizi vitu ni zangu, sahau. Leo nimekufunza sheria taifa la Kenya. Kumbuka kwamba mahakama ziko Kenya mzima, kila mahali. Iwapo mtu anajaribu kujifanya ati mali ni yake, mahakama asa mwenye kununua ule, nimetia ilani ni kwamba wewe utanunua karatasi bure. Wakati ukweli utakapojitokeza utaambiwa kwamba aliyekuuzia hakuwa na idhini ya kuuza, kwa hivyo hujauziwa, huna chochote. Ulicho nacho ni karatasi gushi.
Naam, na stakabadhi lazima uwe na stakabadhi gani wakati ambapo labda unawasilisha kesi mahakamani? Ushahidi wa aina gani ambao unahitajika? Kwa sababu wengi wataogopa utampeleka kotini, wale ambao hawajui haya ambao unatufunza leo. Useme utaenda kotini alafu uambiwe, oh, wewe unaenda kuleta ushahidi gani? Haya mali hukuyapata, hukuyatolea jasho.
Ushahidi wako ni kwamba wewe ni mke, na tumekwambia endelea kucheka tu pale, nenda chukua certificate of marriage. Hata kama uliolewa wewe ni bibi ya sita, utapewa marriage certificate. African customary marriage, zile zimeoleana kwa mila na desturi za Waafrika, utapewa certificate. Ukiwa na hiyo certificate utakwenda kotini na hiyo tu ndio utakayotoa na kusema kwamba mimi ni mke, hili shamba lilipouzwa sikupeana consent. Itakuwa ni jukumu la yule aliyeuza kueleza kwamba alipata consent yako vipi. Ngao yako, silaha kubwa ni uwe married, marriage certificate.
Ile la sivyo utaambulia patupu.
Sasa utauliza, mtu atasema wewe ulikuwa mgeni tulioishi na yeye miaka mingi, hatukuwa na nia ya kuoana.
Na sisi mmeoana miaka 50 mwalimu.
Kwa hivyo ndio nimekuambia
Mali yote ulionayo tulipatana bila hata sufuria.
sasa. Leo umesikia, tumerudia haya, tumerudia tena. Nenda ukachukue marriage certificate, sababu hiyo ndio inaitwa ndoa.
Katika sheria za sasa. Pili, usikubali kuweka kidole kwa sababu umenunuliwa nyama ukaambiwa, mami, weka kidole hapa. Saa zingine unaambiwa, saa ile unapika pale, unapika kitoweo, mtu anakuletea karatasi anakuambia, oh, my dear, hebu sign hapa. Wewe unaweka kidole. Hujasoma nini kiko pale. Wewe wacha usome. Tatu, ikiwa consent yako itapatikana kwa njia ya kutishwa, coercion, kwa kulazimishwa, kwa kudanganya, kwa mambo kama yale, ile spousal consent immediately toka pale na kwenda kwa polisi na kusema nililazimishwa kuandika consent ya shamba kwa fujo. Polisi watasimamisha kile kitu. Usije ukasema kwamba baada ya miaka 20 mimi nililazimishwa. Swali utaulizwa, ulilazimishwa 1904. Sasa leo ndio nakuja kusema ulilazimishwa. Kwa hivyo umesikia leo, iwapo consent itapatikana kwa kushurutishwa, kwa kulazimishwa, kwa ulaghai, kwa kudanganywa, kwa forgery, kimbia mara moja na kuripoti kwamba mimi ile consent mimi sijapeana kwa hiari yangu.
Na sheria inatambua tamaduni, kwa sababu kuna wengine watajitetea pale waseme tamaduni kulingana na mila na desturi zetu hivi ndivyo inakuwa. Huwezi kutuletea mambo ya sheria. Tunaweka vipi mipaka kati ya tamaduni na sheria? Ama sheria?
Umilikaji wa mali, hakuna sheria na tamaduni zinazofuatwa. Umilikaji wa mali upo kwenye katiba inayosema kwamba yale mali ni ya baba, ni ya bwana na bibi. Mila ambayo inasema kwamba mali ni ya bwana, hiyo mila ndio inaitwa repugnant to morality, itatupwa nje. Mila yoyote ambayo inakiuka sheria za ulimwengu, mila yoyote ambayo inadhulumu akina mama, mila yoyote ambayo inadhulumu wale ambao ni walegevu, iliyo mila haikubaliki katika taifa la Kenya. Kwa hivyo usije kutuambia kwamba mila yetu inasema kwamba vile vile juzi nimeenda kwa jamaa wa fulani, mama anapika kuku, anaambiwa wewe huwezi kula kuku, wewe kula sukuma wiki, sababu mila inasema wanaume ndio kula kuku. Nikauliza, ala, na aliyepika? Sema mila yetu. Kaambia basi umama aende kotini. Hakuna mila inayobagua watu kwa misingi ya jinsia. Kipengele cha 27 kinasema cha katiba hivyo. Kwa hivyo umilikaji wa mali, mali ni kila kitu, iwe ni sufuria, iwe ni nini, sheria inalinda umilikaji wa mali kwa wote, bwana na bibi. Kwa hivyo usituambie mambo ya mila ama usituambie yeye hakuuliza. Mimi sikuwa ni, angeniuliza ningempa. Sababu kumbuka kwamba saa hizi sheria inasema kwamba mali ya baba inagawa kwa watoto wote, wawe wa kike wawe wa kiume. Wacha kuniambia mila ati mila ya sisi hatutaki. Mila ambayo inanyanyasa akina mama, hiyo si sheria ya Kenya. Na mama mnisikize, usije ukakubali kudhulumiwa, sababu sasa dunia imekuwa an equal country for every gender on equal basis.
Naam, na mwalimu, kwa sababu ulitajia kama ni kuhusu mali, kama unataka kuweka ile caution unaenda kwa land registry. Endapo ni mali nyingine ambayo mmeweza kuimiliki pamoja, kama ni nyumba au gari au zile sufuria au wale mifugo na kadhalika, ni mahakama gani inashughulikia hizo kesi?
Kuna kesi za mahakama ambazo zinaitwa kuna wakati wa divorce, kama ni mambo ya kutalaka, mali yale yataangaliwa kwenye family division ya High Court. Iwapo ni vita vya kuvurutana, makampuni ambayo mmefanya pamoja, mama ndiye alikuwa MD, mama ndiye alikuwa CEO, ndiye ana manage ile kampuni, ile commercial courts za magistrate zitaangalia yale mambo, itaamulia commercial courts na makampuni yako pale. Iwapo ni mali ambayo yanazidi milioni 20, basi watarudi kwenye High Court, ambapo ile commercial division ya High Court itasikiza yale mambo. Kama ni mali ndogo ndogo, hizi pesa ndogo ndogo ambazo ziko chini ya shilingi milioni 1, small claims court Zitakuwa zinaangalia yale mambo. Kwa hivyo sheria imetengeneza koti za aina tofauti tofauti kulingana na mali ni yapi na dhamani ya ile mali.
Kwa sekunde kama 10 naambiwa muda umekwisha. Endapo mali umeirithi, tuko katika ndoa lakini umeirithi kutoka kwa familia yako, hiyo pia inahesabiwa kama mali ya ndoa au ni yako binafsi?
Mali uliirithi kutoka kwa babako, haikuzalishwa katika ndoa.
Naam.
Hiyo haitakuwa ni kitu cha kung'ang'ania, sababu huo ni urithi wa babako, huo ni urithi wa mamako.
Naam. Asante mwalimu. Tunafurahi sana umerejea darasani. Walimu wenzako walifanya kazi nzuri, lakini tulikuwa tumekukosa sana. Samahani sana sijaweza kupata jumbe zenu, mtandao kidogo umeleta tatizo, lakini Mungu akijalia juma lijalo tutaweza kupitia maswali yako. Nimekuwa wako Zubeida Kananu, mwalimu wetu ni Danstan Omari. Unaweza kumfikia mtandaoni @DanstanOmari_ endapo una swali lolote. Asante. Muda usiokuwa mrefu naleta taarifa za KTN leo na kusihi usiende mbali.
Asante sana. Thank you very much.
Asante.